Tukazungumzia hiki cha Garnacho, Sancho, wale wachezaji wanne ambao tulikuwa tukiwazungumzia hawako kwa category ama hawako kwa list ya wachezaji ambao Ruben Amorim atakuja kuwachezesha season ijayo. So Ruben Amorim kitu ambacho kwa wakati huu anachopanga ni kwamba dressing room Garnacho hatajiki, lakini kwa mujibu wa taarifa zinazosemekana, unajua kila ukicha kuna new update zinazohusiana transfer window za Manchester United. Kuna stori zingine huwa zinaibuka, unaelewa vizuri. Kuna channel zingine huwa zinaibuka zinatoa taarifa kuhusiana na uongozi wa Manchester United, lakini Manchester United wametoa taarifa, kuna vyombo vya habari vimetoa taarifa kuhusiana na Ollie Watkins, mchezaji wa Aston Villa, tunamjua ni England, he's a England man. So inasemekana Ollie Watkins anakuja kujiunga na Manchester United. Hizo ndio taarifa zimetokea zikizungumzia uongozi wa Manchester United na vyombo vya habari ikiwemo za ESPN, hizo za Daily Everything, ni inaitwa Daily News, kuna Mirror, kuna 90 Minutes, kuna Talk Team. Hizo zote ni zile website ambazo zinatoanga new updates kuhusiana na transfer window, kununua wachezaji kujoin na Manchester United ya na media zingine kina za Sky, hizo za TNC, hizo zote hizo. So kipindi Ollie Watkins anazungumziwa na vyombo vya habari kujiunga na Manchester United, ni ilikuwa ni aingie Manchester United, Rashford arudi Aston Villa. Hivyo ndivyo ilikuwa inasemekana, kwa sababu Rashford alipata injury akiwa Aston Villa na bado Rashford amekuwa akifanya mazoezi, lakini mazoezi alikuwa anafanya huko Manchester United kwa sababu yeye ni mchezaji wa Manchester United, sio mchezaji wa Aston Villa, ni mchezaji wa Manchester United, au sio bana? So tunachozungumzia sasa hii ni kwamba katika leo wachezaji wanne wenye tumekuwa tukiongelea kuhusiana na hiyo transfer window au wachezaji, tulisema kuna video tulitoa tukasema connection network ilikuwa imesumbua kidogo, ndio maana ilikuwa imechemka, ilikuwa inaleta mambo zake tu. So mambo na usajili wa Ruben Amorim kwa wale wachezaji ni kwamba Garnacho ni academy wa Manchester United, na hiyo nayo hakuna academy wa Manchester United. Cha pili, Rashford ni academy wa Manchester United, nayo hakuna mtu ataipinga. Na Rashford contract yake inaisha 2020, 2020, 20, contract ya Rashford inaisha 20, contract ya Rashford inaisha 2030. Alisema ingine ni kwamba hivi kuna kipindi David Beckham, unajua kama wewe ni mfuatiliaji wa football unaanzia mwaka wa 2000 200, mwaka wa 2000 200 ndio nilianza kukuwa shabiki wa Manchester United 200 wa kina Rio Ferdinand, kina Rio Ferdinand, kina Rio Fernandes, Ferdinand, kina Rio Ferdinand na kina Scholes au kina Brown, Wakati wa Wayne Rooney, wakati wa